Tabora, karibu Toronto.
Tabora oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Kanuni nane za afya. Lishe bora, mazoezi, maji salama, mwanga wa jua, kiasi, kiasi, hewa safi, pumzika, mwamini Mungu.
Ni mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian hapa anaunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za kupambana na lishe duni nchini.
Ndugu zangu washiriki wa shughuli hii ya lishe, sisi tunasema kazi kubwa aliyoianza Mheshimiwa Rais wetu inaendelea. Msidhani kwamba serikali inachukulia kwa umuhimu wa chini swala hili la lishe. La hasha. Ninawashukuru wote kwa dhati ya moyo wangu, kutoka katika sakafu ya moyo wangu. Wakuu wa wilaya mmekuwa pamoja na wakuu wenye viti wa halmashauri mmekuwa pamoja na mstahiki meya, wakurugenzi, mabanda yenu wote tumeona yamekuwa ni mazuri, lakini wajasiriamali, sitamsahau meneja wa SIDO wa mkoa, kwa kweli anastahili pongezi, na sisi tuna cheti tutampa. Ametusaidia sana kuwashika mkono wajasiriamali kwa usindikaji na kuwapeleka katika maonyesho. Walikuwepo SIDO zaidi ya wajasiriamali, walikuwepo Kigoma zaidi ya wajasiriamali 107 wakionyesha vifaa mbalimbali. Wakina mama, watu wazima kabisa, wazee wamekuja kupika vyakula vya asili kuonyesha utamaduni wa Tabora, lakini kuturithisha elimu hiyo ya chakula na uandaaji wa kiasili. Sisi wote tunasema asanteni, bila kusahau wadhamini NMB Bank. Kwa kweli mnasema benki karibu nawe, kweli tumeona mko karibu na sisi sana. Tumehangaika kutafuta fedha za udhamini, mlikuwa wa kwanza kunyoosha mkono, tena mkono ulikwenda mbali sana, mkatushika mkono na tukaweza kufanikiwa. Asas maziwa watoto wamefaidi katika mashule, hospitali tumegawa.
Kwetu sisi Unyamwezini, hii ni sehemu ya pishi la asili lenye faida na virutubisho tosha katika mwili wa mwanadamu.
Mimi kwa majina naitwa Tausi Saidi Makaka, natokea kata ya Mbugani, mtaa wa Mihogoni. Leo hii ninaandaa uji wa asili ya Wanyamwezi ambao unaitwa uji wa mpwiti. Uji huu maandalizi yake, kwanza kabisa nachukua muhogo wa kivunde ambao uliovundikwa, ule muhogo na uloweka. Ukiwa na bahati nzuri ukipata ule unga nani ule muhogo ambao umetoka kwenye maji, unauvunja vunja. Baada ya kuuvunja vunja, unachukua karanga za kichele unaziloweka kidogo kwenye maji, unatenga chungu chako jikoni. Kisha tenga chungu chako jikoni, unaanza kukoroga. Uji huu kiungo chake kizuri zaidi huwa tunatumia asali, lakini ukiwa mhitaji wa sukari unaweza ukatumia sukari. Upishi huu ni unaweza ukanywa kama uji asubuhi, hata kama chakula cha mchana au jioni. Uji huu unanywewa na watu wa rika zote, kasoro mtoto ambaye kuanzia mwaka mmoja ambaye hana meno ya kutafuna, kwa sababu kuna karanga zinazohitajika zitafunwe pamoja na mhogo, lakini ni wa rika zote, wanawake kwa wanaume. Uji huu unaweza kutumia kama dakika 15 tu kuwa tayari kwa kunywewa.
Hakika wenyewe tunasema Toronto ya Unyamwezini, utamu mwanzo mwisho.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.